Simba! Simba! Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kuzungumza, lakini kwa kuwa mimi ni muumini wa kuzungumza kwa vitendo, naomba nizungumze maneno machache. Wajumbe wenzangu wa bodi wametangulia kusema, tumejipanga, tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Napenda niwahakikishie, na hili mlizingatie sana, wanasimba wote mliokuwepo hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari. Bodi ya Simba kwa kipindi tangu mmeichagua ndiyo iliyofanya kazi kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunapata mafanikio haya ya timu. Wajumbe hao wote ndio walioleta nguvu ya kupatikana kwa mafanikio tukishirikiana na mwekezaji wetu. Simba ndio baba wa matukio. Simba! Inawezekana kwenye jamii ya watu kukawa na watu ambao wana mtazamo tofauti na wenzao, na hii kwenye jamii iliyoendelea ni jambo lenye afya, kwamba kunakuwa na mawazo tofauti, mnashirikiana, mnakwenda mbele, mnasonga mbele. La pili, nilitaka niwahakikishie maneno yanayozungumzwa huko mtaani na katika vyombo vya habari, wengine wanazungumza kwa nia njema, wengine wanazungumza kwa nia mbaya, lakini pia wengine wanazungumza kwa dhamira zao au kwa kutokuelewa. Bahati nzuri sana kwenye platform hii tumeweza kupata uwakilishi wa wadhamini wawili. Tunao wenzetu Azam Media ambao ni mfano wa kuigwa kwa makampuni ya Kitanzania kuwekeza ndani. Tunawapongeza na tunawashukuru sana wenzetu wa Azam Media. Leo hii mwanasoka au mwanamichezo yoyote yule ukisafiri nje ya mipaka kutokana na Azam TV. Huyu ni mdogo wangu Hassan Dalali.
Mwasisi
Yeye anasema sana yeye ni muasisi,
wa Simba Day.
lakini yeye sio muasisi wa Simba. Waasisi wa Simba wapo. Wewe subiri kwanza, nitakupa nafasi utasema.
Mwasisi wa Simba Day.
Lakini tumshukuru sana, ndani ya uongozi wake yeye, wazo la kuanzishwa kwa Simba Day lilitoka katika mikono yao na tunaliendeleza. Tunawashukuru sana. Lakini pia yuko ndugu yetu Sunderland, ametamkwa tu kwamba ni mdhamini, lakini watu wengi hawajui huyu Sunderland udhamini wake ndani ya Simba ni upi. Labda ningetamani sana ungesimama ili uonekane. Wana Simba, kwa kipindi cha miaka ya nyuma, kabla huyu bwana hajajitolea kwa ujasiri wake yeye, tulikuwa tunaingiza kiasi cha sio zaidi ya milioni 60 kwenye majengo yetu mawili. Leo hii tunaingiza zaidi ya milioni 600. Tunakushukuru sana Bwana Sunderland. Majengo yetu yako katika eneo la kibiashara ambao wenzetu wanaojua lugha za kitaalamu wanasema Central Business District. Wao waliochagua kwenda kwenye mashimo ya taka, shauri yao. Sisi jengo letu yako
Neno.
hapa. Tunazungumza mambo yanayoonekana kwa mtu yoyote mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam na ambaye atakuwa na ushahidi na tofauti na ninaosema mimi kwamba Baada ya dampo kutoka eneo lile ambalo lina uwanja wa Karume sasa hivi kilipojengwa kiwanda cha Breweries, dampo lilihamia pale kwenye majengo yao. Haya, wakakanushe na hilo, lakini waulize kwanza, wasikanushe tu. Simba! Simba! Kwa hiyo niwahakikishie, tutaendelea kuweka mipango mizuri ya kupata wadhamini zaidi kama ambavyo tumepata wadhamini wengine ambao tutawatangaza. Tumepata wadhamini wengine zaidi. Tumemaliza mkataba wa mdhamini mmoja, mdhamini mkuu. Sasa hivi tumeingia mdhamini mwingine ambaye kesho tutakuwa na shughuli rasmi ya udhamini huo na maelezo yake, faida zake na kadhalika. Na wapo wadhamini wengine tena wameongezeka. Kama wao wanategemea kwamba Simba itashuka, wajue kwamba wana safari ndefu na mlima mkubwa wa kupanda kutufikia. Tunawakaribisha sana wenzetu ambao wamekuja na maandamano hivi sasa. Sisi ndio baba wa matukio. Bwana Dalali amekuja amesema hapa, miaka 14 iliyopita wao walilipokea wazo la kuanzisha Simba Day. Ikaanza Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8. Tume maintain mpaka hii leo, mpaka huko katikati walipokuja na wao kuiga. Tulipotoka kwenye Simba Day na kwenda kwenye mfumo wa Simba Week, na wao vile vile wakaiga. Hatuna shida, igeni mambo yetu mazuri, na sisi hatutowaiga mambo yenu mabaya. Simba! Kwa hiyo kwenye eneo la udhamini, wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba, muendelee kuamini wadhamini wote wapo. Simba haiwezi kufilisika, haijawahi kufilisika. Wadhamini wake wapo imara na mikataba yetu iko vizuri. Lakini kubwa zaidi, niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana. Simba sio yangu mimi, sio yako wewe, wala sio ya yule. Simba yetu sote, tushirikiane, tuhakikishe tunajenga Simba yetu kama ambavyo tumeirithi, tuitumikie. Tutakuja kuiacha aidha kwa kupisha nafasi kwa watu wengine waje na mawazo zaidi, au kwa kufa au kwa vinginevyo. Kwa hiyo Simba itaendelea kuwa imara. Niseme tu kwamba mambo mawili ya mwisho ambayo kila mmoja hapa ana hamu ya kuyasikia, na wajumbe wenzangu wa bodi naomba mnivumilie, mimi nitayasema. CEO na management yako naomba mvumilie, nitasema. Ni kweli niyaseme hapa? Haya, nachosema kwanza kabisa, usajili hatujamaliza.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Watabaki unaumia roho, Simba wembe ule ule. Watabaki unaumia roho, Simba wembe ule ule. Yo mbamba oh mbamba, uchokoze Simba ujinga kutoke mbamba yo mbamba, uchokoze Simba ujinga kutoke mbamba yo. Watabaki unaumia roho, Simba wembe ule ule. Yo mbamba yo mbamba, chokoza Simba. Aya matango matango. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba. Sema sema sema.
Simba tumemaliza, lakini hatujatangaza kwa upande huu wa Afrika. Sasa hivi tunaangalia angalia upande ule wa Ulaya ule, lakini tukimaliza hapo tutaenda na mabara mengine.
Hatari.
Sasa taarifa rasmi zinazohusu usajili wa Simba Nenda kwenye platform za klabu ya Simba, usisikilize maneno ya mitaani. Naamini sio umejipanga wiki hii tupige mawe kidogo, sio?
Hatari hiyo.
Basi sio ameitikia na mwache yeye atalisema. Lakini taarifa yangu mimi kwamba usajili kama wana mahala pa kwenda wajue wataenda sana.
Oyo.
Lakini la pili ambalo najua nimekuwa nikipigiwa simu, nikitumiwa message, hata wajumbe wenzangu wa bodi wamekuwa wakiulizwa sana hili swali. Tunazindua lini jezi? Safari hii sisi tumepunguza kidogo mambo yale ya Ching Hung Hang, tumekwenda Ulaya. Mmenielewa hapo eh? Mmeelewa nilichosema? Tumetoka kule kwenye bara la Asia tumekwenda Ulaya. Jezi zinatoka Ulaya na ratiba ya uzinduzi rasmi. Eh bana, we msemaji, hebu uje kulisema hili, lini tunazindua jezi?
Ehe, hatuna jezi za malamani lamani sisi, kwani tunamtafuta mchawi?
Ngoja kwanza bana. Mimi habari ya jezi ya nini mimi sijasema.
Oyo.
Hata ile habari ya jezi ya kwamba sijui na picha ya Hamza sijui nani, mimi sijasema.
Oyo, Hamza na jekeje lake.
Mimi ninachosema kwamba jezi zetu safari hii tumehama upande ule, tumekwenda Ulaya na tumetoa kionjo kidogo.
Hatari nusu na robo.
Mkandarasi wetu wa jezi katoa kionjo akiwa anaangalia zile mashine zinafanyaje kazi. Kwa hiyo wiki hii tunazindua na tutakuwa vizuri. Ndugu zangu, niseme tu kwamba kabla kufikia mwisho, ninawashukuru sana Faida na vikundi vyote vya sanaa ambavyo mmetuunga mkono kwenye misimu yote. Mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mnahamasisha timu yetu
Jamani, utulivu, tunaomba utulivu kidogo, utulivu.
Simba.
Nguvu moja.
Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Lakini pia kwa niaba ya uongozi nawashukuru sana management, Barbara na management yako, mnafanya kazi nzuri na tutaendelea kuwaunga mkono mfanye kazi zenu vizuri. Lakini zaidi zaidi ya yote tunawashukuru sana wapenzi, washabiki, wanachama wa Simba ambao leo hii mpo hapa na wengine wapo katika maeneo mengine. Tunaomba muendelee kutuunga mkono, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu vizuri na kuipa ushindi timu yetu.
Oyo.
Lakini niseme tu kwamba tunaomba radhi, kwenye msimu uliopita hatukuwa na mafanikio makubwa kama tulivyotarajia, lakini ni sehemu ya sisi kujifunza. Tutafanya vizuri zaidi ya hapo kwa kupata ushirikiano kutoka kwenu. Kwa kweli yale ambayo mnayafanya mnatupa moyo wa kuendelea kujituma. Timu yetu haikufanya vizuri sana hasa kwenye ligi. Mliendelea kuiunga mkono kuanzia tarehe ya kwanza ya ligi mpaka tarehe ya mwisho wa ligi. Mlifanya hivyo. Na hili tunawaambia wachezaji kwamba wapenzi washabiki wa Simba wanakubali kupoteza vyao, muda wao, fedha zao, gharama zao, kuhakikisha timu inapata ushindi. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo ninyi mnalibeba kutuwakilisha ndani ya kiwanja. Hili tunalisisitiza kwao. Na ndio maana mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake wote tunafanya kazi kuhakikisha tunafanya usajili mzuri, tusisimamishwe na yoyote.
Litakufa jitu kipwe.
Tangu wiki hii iliyopita imeanza, tumefanya vikao vingi na dada hapa, ndio maana akasema lazima mnyama ampige mtu. Sasa bahati nzuri na yeye akateleza kidogo, lakini najua ilikuwa ni nia njema kuwasilisha hilo, na wala isichukuliwe kwamba hilo ndo neno kubwa iliyosema, na tukaacha mazuri yote ambayo yamefanyika au yamesemwa hii leo. Niwatakie kila laheri Ninawashukuru sana, lakini ninawashukuru zaidi wenzetu wa vyombo vya habari, media zote, hard print, social media pamoja na vyombo vya habari vingine vyote ambao mmekuwa mkiripoti matukio na mambo mengine. Tuwahakikishie tumejipanga kuhakikisha tunakuwa na msimu mzuri bora zaidi katika msimu unaoanza wiki ijayo. Asanteni sana.